Mwenyewe alinieleza he was showing me how to do the interview. "Samira, this is what you'll say. Welcome to the program tonight. I'm hosting the mightiest prophet, Prophet Dr. Owuor." Okay, prophet, tell us. Imagine, Billy. Then he's like, "Samira, unaweza sema hivyo?" I'm like, "Eh, naweza sema." Naambia, "Haya, sema."
Anakucoach.
Ananicoach yani.
Did you meet the mightiest prophet of the Lord after the making, ama mlimalizana tu hapo na 20,000 mkapewa mkatoka?
Kwanza kabisa Billy, ile swali nikilijibu, ningependa kwanza kuwajibu pia wafuasi wake
Naam.
Ndio.
ambao nimeona mtandaoni wakisema, "Oh, TV 47 is a small station." Wanafaa waelewe kuwa wanaweza tuita station ndogo, lakini kama nabii wao alitutafuta, maanake mi sikumtafuta huyo nabii, yeye ndiye alitutafuta
No. Oh, ni yeye
The
TV47.
alikutafuta.
prophet, the mightiest prophet of the Lord looked for you.
Eh. Yeah, we did not look for him.
Okay, alikupigia simu ama alikulocate na divine intervention? Pa ba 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 ba.
Ba, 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 ba.
Huenda kukakuwa na divine intervention, manake when they called me the
Okay.
Naam.
first time nilikuwa Rumuruti nikifuatilia swala la Peter Oyani ambaye hakuwa na HIV.
Naam. Naam.
Ndio.
So nikiwa Rumuruti, one of the bishops called me, and good thing I'm a good investigative journalist. I have the phone call recorded at my phone. So alinipigia akaniuliza, "Samira, uko wapi? Tunataka kupatana na wewe sana." So I was like, "Siko Nairobi, niko outside town."
Naam.
It's like, akaniambia, "Hapana, we can even fly you to Nairobi. Where are you? We can drive to where you are." Nikamwambia, "No, you can't come to where I am." Then they were like, "We can even fly you to Nairobi."
Yaani unakaa mbe wewe ukisikia ndege basi
Nikajua hapa huenda
Utashtuka. Hawajui tuko na helipad hapa kwa kampuni.
hawajui nimetoka ushago sahii na ndege nikuje studio.
you know.
Ah, but
Pa, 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 pa.
So nikawambia, "No, you just have to wait for me nirudi Nairobi." So they kept calling me, and the last call wakanipigia nikiwa huko, they said, "The prophet wants to speak to you."
Ukajua yes.
Nikawambia, "Okay." So they said, "When can we do it?" I told them we can plan about it, not now because I mean, I'm somewhere. So they were like, "Okay, utatuambia, lakini he's jetting into the country on Wednesday. So he needs an interview with you." Nikawambia, "Sawa, hamna shida, lakini wacha nijipange, nitakuambia lini." So next, another lawyer texted me on WhatsApp, "The prophet wants to speak to you. Anataka kufanya interview na wewe. Would you like it?" I was like, I mean, akitaka, we can do it. So nikamweleza, akaniambia nakuja Wednesday. Nikamwambia, "Haya, Wednesday sawa, pumzike Thursday, Friday tufanye interview." Na nikampata hiyo Ijumaa.
Okay. You met.
Yeah.
How was it?
Kwa hivyo tukafika huko, yeye alikuwa anajua, hadi alikuwa mwenyewe alinieleza he was showing me how to do the interview. "Samira, this is what you'll say. Welcome to the program tonight. I'm hosting the mightiest prophet, Prophet Dr. Owuor." Okay, prophet, tell us. Imagine, Billy. Then he's like, "Samira, unaweza sema hivyo?" I'm like, "Eh, naweza sema." Naambia, "Haya, sema."
Anakucoach.
Ananicoach yani. Ilikuwa
Hey.
Haya.
kipindi hadi mwenyewe ananiambia, "Hili swali hujauliza, niulize kuhusu NCCK, lazima tulime NCCK, niulize hivi." Yani ana take break, anasema, "Now let's take a short break. We'll be back shortly. Ehe, Samira, say that." Mi nasema
Anajibamba tu. Kumbe wajui kama kisu umeweka kwa koo yake. Okay, Samira.
Naam.
We.
Ilifika aje mpaka akaamua Mungu awatumie 20,000? And how did it happen?
20,185.
Mpaka za kutolea.
Okay. Oh, did they ask for your numbers or what happened?
Tukizungumza kwanza alisema our casual laborers wakuwe blessed. Imagine camera persons wetu anawaita casual laborers. Then akasema, "Samira na Macharia, najua nyinyi mnalipwa vizuri." Mi nikamwambia, "Eh, si tunalipwa vizuri." Akasema, "I'll bless the casual laborers."
With how much? Ama alisema tu he'll bless.
Akauliza bishops how much, bishops wakasema. So akawambia, "Bless them all." Kidogo kidogo wakachange mind, they could as will bless all of you because prophet mwenyewe hapo akasema, "You'll all be blessed because You've spent so much time here. But if it was nothing to hide, why would he say switch off the camera, zimeni hizo kamera, zimeni?
Ndio awa bless.
Manake ndio to bless. Manake at some point aliniona mimi namrecord kisirisiri na simu yangu. Nilikuwa nimeshika simu yangu hivi, nimeketi hivi na mrecord, akaona na mrecord kisirisiri, akakuja, hata hiyo video ninayo, akashika simu yangu hivi na mkono.
He's a secretive lord.
Not Lord.
Quote unquote.
He's a very cunning man.
So did the bishop say the amount?
So yeah, they said they'd send us money. Tukaondoka. Si tukaingia kwa gari, akasema kwanza walisema namba zetu walipata hivi. Yangu kumbuka walikuwa nao kwanza mwanzo. Kwa hivyo namba zao wengine walipata hivi, wakasema mwenyewe ninayo video akiwaambia invite these people to church. Mimi kwanza walikuwa najua ameninasa.
Kwa sababu umekuja.
Walikuwa najua kanisa na kuja.
Kusafisha. Kiufupi kama hiyo expose ingerun ungekuwa bishop saizi.
Mimi sasa ningekuwa bishop.
Wewe una TX
Unatembea tu na gari.
V8.
yako.
Yani so akawaambia they bless us. So you know when mtu mwongo tena usha discover ni mwongo. Manake ushaona all the reports, daktari mwenyewe ametuconfirmia this is a lie. Mwenye anasimamia hospitali na daktari ambaye tulimpata wa hiyo hospitali alikuwa huko from hiyo 2012, akatuambia hii story nimesikia but ni uongo. Kwa hivyo nilikuwa najua na deal na waongo, watu ambao si wa kweli. Kwa hivyo lazima ningerekod hiyo video yenye unaiona hapo, bless each with, ni mimi nilirekod.
So was the money sent while you were there ama mkishafika home?
No. So tukafika ofisi, tulifika ofisi around saa 8 ya usiku.
Kila mmoja anaangalia simu yake tu, mbona confirm you've received, haijafika.
Saa 8. So tukasema if they send us money, because in one way or another ni njia moja ya kujaribu
Kuzuia.
kuzuia ama kama ulikuwa na makali fulani upunguze.
Kutone down.
Kama kukuonga vile.
Yeah.
Aha. So and we know them very well. If today we did not refund that money, tungekuwa the talk of town.
Majina yao yangebandikwa.
Maanake saa hizo nasema
Waliomba 100 tukapatia 20.
Ten.
Ndio maana wamekasirika.
saa hii baadhi ya waumini wao wanasema why take 9 days to return the money if indeed, yani I don't know, sijui
Yani acha nikwambie Billy na Mbaruk, sababu ya sisi kurefund, let me tell you, walitupea hiyo pesa huo usiku. The next morning CEO was aware.
that mmepewa pesa.
Hatukuficha. Tukamwambia tumepatiwa hizi pesa. Nikamwambia mi nilitayarisha hiyo script kitambo. Kwa script yangu ilikuwa na pesa. Ni ile hatukuwa tunataka wajue what is inside the story. So tukasema when the expose is about to air, alafu you don't know of our safety. When the expose is about to air, we refund their money and switch off our phones.
Yeah.
He couldn't even get me.
Mkafanya hivi.
He had to text me on WhatsApp because simu yangu niliizima. Nikapata, niliidunga.
Ulidunga. Ukapata nani amekutafuta?
Nikapata message WhatsApp, one of the bishops wenye walituma pesa. Kaniambia the Lord was just blessing us from God. And I was wondering if there, kama ni wakarimu, wewe mwenyewe umeona ule mama mtoto wake alikufa kwa hospitali, the condition anaishi in. Kama ni wakarimu, mbona wasaidie wafuasi wake?
Kwa nini wasikirimu wao?
So to me niliona ilikuwa setup ya kutuset sisi. Manake if at all they can lie even when we've done the right thing, imagine when we would have done the wrong thing. So wakatutumia hizo pesa na sisi tukarudisha na hizo za kutoa pia, tukawapea na za kutoa pia.
Mkarudisha mkono ziendelee ku ala.
Kwa hivyo
Who is he in person?
Is he a jovial person?
Is he a jovial person?
Mtu hasira?
Fearful, fearless? Character, demeanor yake ikoje?
Number one, he's not a good person.
What do you mean?
Hiyo unajua mtu mzuri utamjua kwa tabia yake na kulingana vile ambavyo ana treat watu ambao wako around him.
No.
So first tulifika kule, watu wake wa sound walikuwa wameketi chini kwa sakafu mbili, na hicho chumba kilikuwa kimejaa viti vya kila aina, yani the guys living life, lakini watu wake wa sound walikuwa wameketi chini
Lakini wamekaa chini.
Hawaruhusiwi kukalia hivyo viti.
hivyo viti.
Okay.
Vile waliona tumewaangalia watu wake wa sound, akaanza kusema, "Nyinyi mnafanya, what are you doing? Mbona mmeketi hapo? We don't do that here. Can you go bring your seats?" Wakakimbia nje wakaleta viti vya plastic.
Na kuna viti pale.
Akavikalia. Kuna viti, lakini hivyo sofa, couches ni viti ambavyo ukiangalia story utaona mahali kuna watu wamekalia hivyo viti, nao hao ni watu wako na cheo, the lawyers, senior counsels, the bishops, wao ndo wameketi kwenye hivyo viti.
We. Na anafoka sana yani akiongea.
Anawafokea senior counsels, wanafokewa kama watoto.
Matusi.
Ah, are you a lunatic? Yani it was a bad experience.
So he's not a good person.
He's not a good person.
Anything else about his demeanor and character?
He even actually at some point alijisahau, akafikiria mdosi wetu Macharia Gachuru ni mfuasi wake.
Akaanza kumcommand around ama
Alianza kumpokea Macharia.
anamwambia nini?
So Macharia alikuwa kwa simu, we were in the middle of the interview.
Ehe.
Akageuka kwa bahati mbaya akamwona Macharia akiwa kwa simu.
Kwa simu. Ehe.
Why is the mighty prophet speaking mighty things and the producer is on his phone? Anafokewa kama mtoto.
The wrath of the Lord.
Ah. Anaambiwa wewe, look at this one, since he got married he's become very useless. Look at him.
Is it?
Oh my God, even the bishops are complaining. He's that kind of a man.
So it's a toxic environment.
Interviewed. It is a toxic environment.
What do you think inawafanya wabaki despite it being that toxic?
So allegedly, kulingana na mtu mmoja ambaye yuko huko, ako in his 40s.
Ndio. No.
He's a bishop. Alikuwa ananiambia, hii ni maneno yake sasa. Aliniambia kuwa ukiwa bishop kwa hiyo kanisa haupatiwi, you're not paid, hupatiwi pesa. Unapewa mahali pa kuishi, mavazi, chakula na gari, na gari unafueliwa. Watoto wako unasaidiwa kuwasomesha.
Okay.
So unaona ukitoka, yani ule mtoto akitaka kutoka hakuna venye atatoka.
So there's something wanapata.
Kwa sababu yani una depend yani hapo kila kitu.
Yani huyu nabii wao amehakikisha kuwa hao watu wana depend on him kabisa. Unajua ukipewa pesa saizi, mimi nikilipwa huku naenda kuinvest mahali kule, kama upatiwi imani
Yeah. Maisha ndo unapatiwa tu. Unakula, unavishwa, gari unapewa.
unapatiwa tu maisha.
So lazima you sing along to the tune.
Yeah. So ukimsikiza yule alikuwa anadai kuwa wengine wao, baadhi yao wako hapo for power, unapewa position, or for the money.
Okay.
For not the money, for I mean for what you get, because huwezi toka, you don't have a life.
For the lie.
Yes.
Nikitoka naanza wapi? Unanyang'anywa gari, unapokonya hiyo nyumba, kila kitu. Where do you start?
Okay. Let me ask you, Samira. Umesema there are senior counsels there, there are doctors, people of high caliber, well learned, but still wanafuata the mightiest prophet of the Lord. What do you think inawafanya, apart from hizo vitu zote wanazopata, mtu amesoma to that extent, lakini awe anafuata nabii namna ile, inakuwaga ni nini? Manake kama ni maswala ya masomo, ameenda through the system, amesoma, amepata shahada, stashahada, everything, but bado they are ardent fans and followers.
Mwanzo Bili na Mbaruk, nilifika huko nikashangaa sana. Mmoja wa wakili ambao alikuwa hapa kwa TV yetu kuchangia the previous day
Ndio.
Naam.
alijaribu kuongeleshwa, akatumia sauti ya chini, alifokewa. "Can you speak up loudly? I know you present in quotes." And I was so shocked kumwona on camera, on TV akikuja huku, yani akikupatia, anakupatia maarifa ambayo ako nayo.
Bold nini?
Unaona yenyewe huyu mtu akaona something in the mind.
Lakini mbele ya bishop amenywea.
Kienda kule umpate kwa Owuor, yani those people are like kids. So I think none of them there, hakuna mmoja wao I think ajui that it's a con game. So you find that wengi ambao wako in those senior positions wanajua this is a long con. They know it's a con.
But at least they get something out of it, unlike the other followers.
Yeah. So unapata yule ambaye ni maskini, hayuko close to power, they're not benefiting from anything.
Okay. Okay.
When you go to those churches, I've gone to a number of their churches. Every church I went to, there's a specific tithe basket imeandikwa widows. So it's a church yenye I'd say it's targeting Watu weak.
Women.
You must know, lazima ukuwe na ka weakness.
The weak point, yeah.
Wanajua. So you see there's a tithe nini for widows, so wanajua where to get you and where to get someone. So hata ambao wako hapo, manake there's a bishop I called, nikamwomba namba ya mtu ambaye aliniambia ameponywa HIV. Alikataa kunitumia. Why? Because hataki niongee na huyu mtu mahali ambapo hawako. For me to do an interview with these people, bishops had to call a meeting, waketi wote pamoja wawasikize.
Okay.
Kwa hivyo ni watu wanajua it's a con them, and them they're benefiting, because wewe unaenda hapo unapata bishop anaendesha, he's driving a V8. They came here with V8s and Lexus. Yani ningewaomba watu ambao wa hiyo kanisa waseme tu kweli, manake kuna watu ambao kweli wanaangamia na ugonjwa wa ukimwi, kansa, mtu anakosa kwenda hospitalini anafariki. Ukiangalia hizo comments utaona ukweli watu wanaangamia katika hilo kanisa, lakini wameshindwa kutoka. So yani ningemwomba hata huyo ashatengeneza pesa, maanake ukiona maisha anaishi utajua huyu mtu ana hela, anakoishi nyumba hiyo vile inakaa, ashatengeneza hela za kutosha.
It's enough.
It's enough. People don't have to lose lives. People don't have to struggle, sell their property. Kwa hivyo ningewaomba tu, kama unajua uponyi mtu, usimpe false hope alafu wanaangamia, familia inaenda kuuza. Maanake kuna watu wanauza vitu vyao wanaenda crusade kutoka Mombasa hadi Kisumu, Kakamega, wapi, na hana pesa, ameuza shamba aende tu crusade, manake the Lord has said.
Sad.
We, like
Na ukiona Billy na Mbaruk mahali ambapo wanaume wanapiga mtu magoti, wanapiga magoti, some point you don't even judge them, unamhurumia mwanzo, unamhurumia.
unajua mtu na ndevu zake. Yeah, kwa sababu yani hujui. Like, let me ask you, when he walked and said, "I'm blessing you," was there an aura? Malaika zako zilisimama ama it was just normal kwako wewe mwenyewe binafsi?
Nilimwangalia tu juu nikamwona mtu anashuka.
Hukuona chochote?
Lakini wao labda wanasikia goosebumps labda akija, sio?
Goosebumps, yani uoga.
Ni uoga, hata si heshima.
Unajua kuna heshima na uoga. Manake Billy, how do you present something to someone on a screen? Now you have to kneel down when presenting. Yani ni utumwa.
Sad. Sad. Unajua religion imeletwa Afrika na inafanya ile kazi iliyoletewa Afrika. Fun fact by the way, Billy Mia, kwa wale ambao hawajui, Samira ni Mdigo. Yaani kwa faida ya msikilizaji, wasikae tu wakafikiri eti Wadigo wamekaa tu nyumbani Kwale kule.
Yani
Wanafanya kazi nzuri
Sana.
that's what was an amazing piece.
sana.
And jamani, tukienda kanisani, misikitini au maeneo ya kuabudu, tusiabudu yule mtu na tusahau Mungu. Afrika tuna tabia kwamba tunamwabudu yule preacher than God. We fear that preacher than God. Unanifahamu? So Afrika dini tumeletewa tu. Maanake nauliza swali, ungeujuaje Ukristo kama hatungekuja kukoloniziwa? Ungeujuaje Uislamu kama Waarabu wangekuja kufanya biashara? Maanake nyakati zetu za babu zetu ilikuwa wanaongea na mvua inanyesha, wanaongea jua linawaka, and they also used to pray. Kwa nini sasa hivi yani mambo yamebadilika mpaka yani inakuwa jambo ambalo ni utumwa kama ulivyoiweka, sio? Kwa hivyo waumini jameni, tutumieni akili zaidi za kuzaliwa zile, wala zile za masomo.